Leo nataka niseme na wale watu ambao wamekata tamaa. Yamkini umejikatia tamaa kwenye maisha yako, umekata tamaa kuendelea, umekatia tamaa maisha yako mwenyewe, na kuna mambo mengi yanayokusumbua. Unafikiria nini? Unawaza nini? Umekata tamaa kupambania kesho yako, umekata tamaa kupambania maisha yako ya leo, umekata tamaa kupambana kwa ajili ya wokovu wako. Kuna mambo mengi ambayo ukiwaza, ukifikiria, unahisi kukata tamaa kiasi kwamba hauwezi kuendelea mbele. Lakini sikia nikwambie machache. Maisha yako yapo mikononi mwako. Na kadri unavyozidi kujitoa na kujikabidhi kwa Mungu, ndivyo unavyoweza kuona njia ikifunguka na wewe kupata mahali sahihi pa kukimbilia. Kwa hiyo, hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kurudi nyuma, hauna sababu ya kujikuta katika hali ya huzuni, ya kujikuta katika hali ya kutokuamini. Hivyo unapaswa kusimama tena. Hebu simama, alafu jiambie moyoni mwako ya kwamba inawezekana. Kama yule aliweza na mimi naweza. Sikia Biblia inavyosema kwenye kitabu chake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 5, anasema hivi, sura ya 5 mstari wa 6, kwani tabu haitoki mchangani wala mashaka hayachipuki katika nchi. Tabu haitoki mchangani wala mashaka hayatoki katika nchi. Ni kwamba hayo maisha unayopitia, ugumu, changamoto, majaribu unayokumbana nayo, hayo yote ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Lakini kile unachopaswa kufanya ni kujikaza na kujipa moyo na kuwa na imani kwa yale unayoyafanya. Usikubali kuridhika ya kwamba sasa shetani amekuweza. Usikubali kukaa kwa unyonge na kunung'unika ukisema ya kwamba sasa mimi sina nafasi mbinguni. Hapana, unapaswa kusimama, unapaswa kuimarika, unapaswa kusimama na kuendelea na safari tena. Kuna wakati umejaribu kufanya kazi, umejaribu kufanya biashara, umejaribu kufanya mambo yako, lakini unajikuta kwamba kila unachojaribu kufanya inashindikana. Kila unachojaribu kuendelea mbele unajikuta kwamba unarudi nyuma. Sikia, hakuna sababu ya kurudi nyuma. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Wewe ni mshindi. Na ukiamini kwamba wewe ni mshindi, ndipo utakaposhinda. Lakini kama una mashaka, hauwezi kupata nafasi yoyote. Maana maandiko yanasema kwamba wale wasioamini hawataweza kuingia mbinguni. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania kwamba yeye hamwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na anawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo unapaswa kuamini. Kisha weka lengo kubwa. Weka lengo kubwa la kushinda dhambi. Weka lengo kubwa la kuishi maisha matakatifu. Weka lengo kubwa la kufika katika malengo yako ya maisha. Usikubali shida zikukandamize chini wakati Kristo yupo kwa ajili yako. Mungu anasikia maombi yako. Hakuna aliye bora kuzidi mwingine mbele za Mungu, bali wote wanaojitakasa na kuweka dhambi zao mbali, Mungu yupo tayari kuwasaidia na kuwainua. Kwa hiyo, kile kinachokutenga na Mungu, kinachosababisha mambo yako uone kama vile hayawezekani, ni dhambi zinazokulemea. Kwa hiyo, weka uovu mbali nawe na Mungu atasikia.